نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، katika kikao cha hadith tulichokuwa nacho wiki iliyopita tuliweza kukamilisha, walilahi alhamdu wal minna, mlango ambao ameuandika Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala kwa anwan inayosema babul jam' baina al-khawf war-raja, mlango wa kuchanganya baina ya khauf na raja, ambao ulikuwa umekusanya takriban hadithi tatu, lakini ni mlango muhimu ambao unafungamana kwa uzito na mafundisho ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu katika vipindi vingi vilivyotangulia nyuma, wakati tunazungumzia ibada ya al-khawf pamoja na ibada ya raja. Kwa hiyo makusudio ya mlango huu wa mwisho ulikuwa ni kuthubutisha ya kuwa ibada ya khauf na raja ni lazima ziende sawia, lazima zipatikaniwe kwa pamoja katika maisha ya Muislam, wala sio kupatikaniwa moja na nyingine kutokuweko, au Muislamu kuelemea moja na kuacha nyingine. Baada ya kumaliza hayo ambayo tumeyazungumzia katika darsa hiyo, leo bimashiati llahi taala tunasongea mbele katika kitabu chetu cha Riyaadh us Saalihin, mlango unaofuata. Baadhi ya nusakh wameandika tarakimu ya milango kama hii nuskha tulionayo, na mlango huu unaofuata nambari yake au tarakimu yake ni mlango wa 54, na vitabu vingine au nuskha zingine hawakuweka tarakimu ya milango, lakini anwani ya mlango ni bab fadl albuka, mlango wa kuonesha na kufundisha Muislam kuhusu fadhla yani ya kulia, fadhla ya kulia. Na kulia iliyokusudiwa hapa katika mlango huu ni kulia makhsus, sio kulia ya aina yote, ni albuka almalum alladhi huwa matlubun fi shar', ni kilio ambacho sheria inamhimiza Muislam kulia kilio kama hicho. Na ndio maana tutasoma inshallah taala kuanzia darsa ya leo fadhila ya kilio kama hicho ambacho sheria imemuhimiza Muislamu kulia. Na ili masala haya au maudhu haya yawe wazi, inabidi kwanza tuelezee anwa' albuka, aina ya vilio kama walivyotaja wanazuoni katika vitabu vyao mbalimbali. Ukirudi katika kitabu kinachoitwa Zadul Ma'ad cha mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, ametaja humo katika kitabu hicho sampuli au aina mbalimbali za vilio. Aina ya kwanza ya kilio ametaja Ibn Qayyim, anasema ni kilio ambacho kinaitwa bukau rahma. Hadha an-naw' al-awwal, bukau ar-rahma, kilio cha rahma, yani kilio cha huruma, kama vile kilio cha mzazi kwa mwanawe, mama kwa mtoto wake, baba kwa mtoto wake, anakuwa na huruma na mwanawe. Mama mathalan lau atamwona mwanawe katika hali ambayo inahitajia kuhurumiwa, huenda saa zingine ukamwona mzazi yule anaturuzikwa na matozi, yabki rahmatan biwaladi, au tabki al-um rahmatan biwaladiha, mama yualia kwa huruma ya mwanawe. النوع الثاني من أنواع البكاء بكاء الخوف والخشية، ni kilio cha hofu, kilio cha khauf wal khashya, yani kilio cha kuogopa. Na ghaliban khauf inakuwa ni kule mwanadamu kuogopa jambo ambalo linaweza kumtia huzni au jambo ambalo linaweza kumtia majonzi au jambo la makruh, lakini jambo hili liko mustakbal. Hii ndio inaitwa hofu. Yani kama vile Muislam akiwa ana hofu juu ya jambo fulani ambalo linaweza likamfika, jambo la madhara au jambo la makruh au jambo zito ambalo linaweza likamdhuru, lakini ni jambo ambalo halijamfikia, ana hofu nalo, anaweza vile vile mwanadamu kulia, kuhofia mathalan maradhi fulani inaweza kumfika lakini hayajaja, kuhofia mathalan hali fulani ya mabadiliko ya kimaisha lakini hayajaja, anayahofia. Kadhalika min anwa' al-buka bukau al-mahabba wash-shauq. Anataja Ibn al-Qayyim rahimahullah katika aina nyingine ya kulia ni bukau al-mahabba wash-shauq, ni kilio cha mahaba, na kuwa na shauku juu ya yule umpendaye. Mapenzi wakati mwingine yanapamba moto katika hisia za mwana Adam mpaka akafikia marhala ya kulia. Taraha yabki shab, wala sio shab peke yake, hata mtu mzima aweza kufikwa na mahaba mazito mpaka akalia. Na mahaba haya yanakwenda kwa yoyote ambaye ni mahbub ila nafs, aweza kuwa zauja, aweza kuwa imraa, mwanamke ambaye ana raghba ya kumuoa, hajamuoa lakini, aweza kuwa ni mtoto, aweza kuwa ni mzazi. Hadha bukaa mahabba, kilio cha mahaba, yani unalia kwa sababu ya mahaba yamekujaa, yamefika daraja ya juu sana mpaka yakamfanya mwanadamu akalia, na pia akafikwa na shauku fulani. Hii humtokea mwanadamu katika marhala mbalimbali. Wako wengine ambao wanafikiwa na marhala kama hizi, ukamwona mtu amekaa mara machozi yanamtoka kwa sababu ya mapenzi alionayo kwa yule ampendaye. Al-ain tabki. Kadhalik min anwa'i al-buka buka'u al-farah wasurur, buka'u al-farah wasurur, kilio cha furaha na asurur ايش? Furaha na bashasha. Albashasha ni tabassum, kilio cha furaha ya lugha ya Kiarabu tajiri zaidi kuliko Kiswahili.
Kilio cha furaha. Kuna mtu mathalan alikuwa amesafiri, sasa amekuja baada ya safari muda mrefu, miaka mingi hujamuona, kule kumuona kwako unaingiwa na furaha kubwa sana mpaka unalia. Kalia kilio cha dhati kwa sababu ya furaha ya kumuona yule ule muona baada ya miaka mingi sana. Inaweza kuwa miaka 10, miaka 20 hujamuona, labda huko alipokuwa alikuwa na mtihani, pengine aliwahi kufungwa au pengine aliwahi kupata mtihani fulani, lakini baadaye Allah akamwandikia faraja akatolewa. Kwa hivyo amekuja akarudi kwa ahali yake na familia yake baada inqita'in tawil, baada ya kukatika kwa muda mrefu sana. Ile furaha itakayokuwa kwa watu wake na ahli yake na mkewe na watoto itakuwa ni furaha ambayo itawapelekea kulia. Wakati mwingine kadhalika katika harusi unaona mtu analia, mzazi walia, mtoto walia, binti walia, lakini hadha buka alfarah. Haya ni hiki ni kilio cha furaha kubwa. Baba saa nyingine anaweza kulia kumwona binti yake kwamba alhamdulillah ameweza kumlea kwa tabu na kwa juhudi kubwa na kwa changamoto zote ambazo amezipitia katika maisha, mpaka leo mwanawe amefika marhala hii ya kuweza kuolewa na amekwisha kutoka katika jukumu lake yeye kama baba. Sasa amemkabidhi mwanamume mwingine ambaye ndiye atakayemsimamia, aitwa zauji. Anamkabidhi amana yake, amwambie sasa, mtoto wangu na binti yangu ametoka katika mikono yangu, ameingia katika mikono yako, na kuomba umwangalie kama amana, kama vile mimi nilivyokuwa namwangalia katika misingi ya dini, katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hivyo ile furaha ya yule mzazi inaweza kadhalika kupelekea katika buka, kulia. Kadhalik min anwa'i al-buka naw' al-khamis buka'u al-jaza. Buka'u al-jaza min al-alam. Buka'u al-jaza min al-alam au buka'u al-jaza ghaliban ni kilio ambacho kinatokamana na maumivu. Yani mtu anaweza kuwa yuaumia, ana kitu ambacho kinamuumiza katika nafsi, na maumivu haya yaweza kuwa ni maumivu ya kimwili badaniyan, au maumivu ya kihisia shuuriyan wa ihsas. Si lazima maumivu ya kimwili. Maumivu ya kimwili yanaweza kuleta kilio kadhalika, kwa maana mtu anaweza kustahimili na maumivu, lakini mpaka baadaye machozi yanamtoka kwa sababu ya yale maumivu anayoyapitia. Kuna kiungo fulani katika mwili, sehemu fulani ya mwili wake inamuuma, anajaribu kustahimili, lakini inafika kiwango la yatahammal al-alam akthara min dhalik, hawezi tena kustahimili yale maumivu zaidi ya hapo, fayabki, tumwona yualia. Sisi tulioko pale ikiwa tumuona hatuwezi kuhisi yale maumivu anayoyapitia. Kwa hivyo sisi tutabaki kumwambia stahamili, vumilia, lakini yeye mwenyewe ndiye yajua uzito wa yale maumivu anayoyapitia. Kwa hivyo mpaka kufika kulia huenda ikawa ni maumivu makali sana, hasatan akiwa ni mtu ambaye ajulikana bi shiddati at-tahammul wal-quwwa wal-jalad, mtu ambaye yajulikana ni mstahimilivu. Ukimwona mtu mstahimilivu amefikwa na maumivu mpaka akalia, fahadha dalil au hadhi ishara ila anna hadha al-alam shadid jiddan qad ghalaba alayhi. Hii maana yake kwamba yale maumivu yamemzidi sana, fayabki. Kwa hiyo hadha bukau aljaza, bukau aljaza. Na maumivu mengine ni maumivu ya kihisia. Aweza mtu kumfanyia mwenziwe au mwanadamu mwenziwe kitendo cha kinyama kibaya sana, dhulma ya hali ya juu sana, bila ya kujali, bila ya kuwa na hofu ya aina yote, Yule aliyefanyiwa kitendo kile, fayusibuhu madha? Yusibuhu alam shadid fi nafsi, anafikwa na maumivu mazito sana katika nafsi yake. Jamaa wamekuja kwa moja katika Waislamu. Siku hizi kuna mifumo au kuna hii ada ya kwamba jamaa huja watu wafanye biashara, wanakuja kwa Muislamu au kwa mtu kwa jumla ambaye waishi katika nyumba ya kawaida, hii tunaita nyumba za Kiswahili, na wao ni wafanye biashara. Wanakuja wamwambia, unaonaje tuingie katika makubaliano kwamba tutakujengea nyumba hii yako, tutaifanya ni nyumba kubwa ya gorofa, alafu tutagawanya gorofa zile, wewe tutakupa gorofa kama 3 au 4, na sisi tutachukua zile zilizobakia. Basi jamaa wanasikizana katika mfumo wa biashara kama huu, na kulingana na vile wanavyokubaliana na kuafikiana wanaingia katika biashara ile. Basi huenda ikatokea au ishatokea kwamba jamaa wanaweza kuja wakamwambia tutakujengea nyumba. Kama akapeana nyumba yake, akatoa na title, nyumba ikajengwa ikakamilika. Wakati wa kutekeleza yale makubaliano, wanakuja kumwambia wewe flat yako ni moja, sio hata gorofa, ni flat. Gorofa moja inaweza kuwa na flat 2 au 3. Wamwambia wewe flat yako ni moja, wakati kule nyuma makubaliano ilikuwa ni gorofa 2 au 3. So ile nyumba ni yake, ardhi ni yake. Jamaa wakamgeuka, na kwa sababu wao ndio wafanye biashara, wao ndio walio na senti, walio na uwezo, wanaweza kupeleka ile kesi vile wanavyotaka wao. Jamaa akipiga kelele, wanamwambia nenda kashtaki unapotaka kushtaki, kwa sababu washatengeneza vituo maalum kule kunakokwenda kushtakiwa. Jamaa akienda huko akienda huko, hamna kitu. Mwishowe inabidi akabaki katika ile ile flati moja aliyopewa. Hadha alam shadid fi nafs. Na hatimaye ile ile flati moja, kisha wanakuja jamaa wamwambia, hata hii flati moja pia tuliokupa sio yako, hii ni yetu pia sisi, na mimi na wewe hatukujui wewe nani, si hata tushangaa wewe hapa wafanyaje. Jamaa tulikuwa na makubaliano. Makubaliano gani? Yako wapi hayo makubaliano? Fa yurma fi shari', anatupa barabarani. Ma halu hadha al-insan? La shakka annahu yamurru ala au yamurru bihalatin nafsiyatin alima. Bwana apitia katika hali ya nafsi nzito sana. Bukaa marir, huyu atalia kilio cha usiku na mchana, lakini li'annahu madhlum. Lakini wajue wanaodhulumiwa kama hawa, bianna da'wata, kwamba dua yake akiomba, laisa bainaha wa baina Allah hijab. Dua yao wanapoomba almadhlum haina pazia wala haina kizuizi baina yao na Allah subhanahu jalla jalaluhu. Dua almadhlum, da'watu almadhlum yastajibu Allah subhanahu wa ta'ala laha. Allah azza wa jalla yuaitikia dua hiyo, haina kizuizi chochote. Amwambia yule madhlum, la ansurannaka walau ba'da hin, mimi Nitakunusuru, nitakutoa katika hiyo dhulma na nitakunusuru juu ya yule aliyekudhulumu, hata kama ni baada ya muda. Lakini yule aliyekudhulumu lazima ataona adhabu yake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wako jamaa wanaofanya mambo kama haya au mengine mfano wa haya. Baada ya makubaliano kama hivi, kisha jamaa wanakwenda mbele kugeuza yale makubaliano na kutumia vipengele vya sheria, vipengele vya kisheria wanavyovijua wao na kuvitegemea ili kuwadhulumu wanadamu katika dunia hii, wakisahau anna Allah subhanahu wa ta'ala la yanam, huwa hayyun alladhi la yanam wal hayy alladhi la yudhlam indahu ahad. Na yeye ndiye aliye hai anayeona na kusikia na kujua, ambaye hadhulumiwi kwake mtu yoyote. Kama ambavyo yeye Allah azza wa jalla la yadhlimu ahadan wa harrama dhulma ala nafsihi, na kaifanya Allah azza wa jalla dhulma kwake ni jambo la muhali. Kwa hivyo kadhalika haridhii Allah subhanahu wa ta'ala dhulma ile kufanyiwa mwanadamu yoyote. Kwa hivyo kile kilio chochote ambacho mtu humfanyia mwanadamu mwenziwe akalia liajli aljaza, ajue kwamba kilio kile hakiendi patupu. Yule uliyemfanya akalia, idha tawajjaha ila rabbih tabaraka wa taala wa daa, akielekea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, basi yale maombi yake na maneno yake hayarudi. Kadhalik min anwa'i albuka, النوع السادس بكاء الحزن, ni kilio cha huzn. ما الفرق بين بكاء الخوف وبكاء الحزن؟ ما الفرق بينهما؟ الفرق أن بكاء الخوف يكون على ما يتوقع حصوله لكنه لم يحصل، وبكاء الحزن على ما مضى. Hii ndio tofauti yake. Kilio cha hofu ni kwa jambo ambalo halijakuwa, lakini mwanadamu ana hofu ya kwamba linaweza kumtokea, akalia. Bukaul huzn, kilio cha huzni ni kilio juu ya jambo ambalo lishatokea, lishakuwa, limepita nyuma. Fayabki al-insanu hazanan, mwanadamu sasa yualia kwa huzni ya yale ambayo yashatokea nyuma, yashapita, ala ma fat. Ndio maana mara nyingi wanazuoni wanasema vilio kama hivi viwili havifai kumwathiri Muislamu. Maana mara nyingi Waislamu wengi waume na wake katika miaka mbalimbali, asilimia kubwa sana ya amradh nafsia, maradhi ya kinafsi, stress, depression, anxiety na nyinginezo kama hizo nyingi ambazo zinawasibu na kuwafikia Waislamu waume na wake katika umri wao mbalimbali, mara nyingi inatokamana na mambo haya mawili, imma min al-khawf au min al-huzn. Stress inatokamana na moja katika haya mawili, hofu ya jambo ambalo halipo, ni mwanadamu analifikiria kwamba linaweza kumtokea. Kama ni mwanafunzi anafikiria pengine labda anaweza kupata changamoto fulani, anaweza akafeli katika mitihani, anaweza kufanyika hivi, anaweza kufanyika hivi, ikajiwa na stress na depression na nyinginezo. Au alama madha, au kwa jambo ambalo nyuma lishapita, kasababisha stress na depression na nyinginezo, na amradh nafsia. Falmuslim, Muislam ni kiumbe ambaye amehifadhiwa na mafundisho ya Uislamu katika Qur'an na Sunna na maradhi kama haya. Iliyobaki ni Muislamu tu kupata mwongozo wa kisawa Na mwongozo unaomfaa utakaoweza kumtoa Muislamu katika hali kama hizi, bila ya kwenda kwa matabibu wanaoangalia hali za kinafsi na nyinginezo na nyinginezo, maana wengi wao sio Waislamu na wanaweza kumpeleka Muislamu katika barabara ambayo sio, au wakamtia Muislamu katika hali ambazo hazifai, wakamzidisha majonzi juu ya majonzi, na wakamzidisha hali kuifanya kuwa ni mbaya zaidi. Lakini fi al-Quran wa fi hadi nabii sallallahu alaihi wasallam ma fihi al-kifaya, kuna mengi yanayotosheleza kumtoa Muislamu katika hali kama hizi. Wewe angalia kwanza, angalia tu umuhimu na uzito wa dhikrullah subhanahu jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala madha yaqul? Yaqulu ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala mioyo inapata utulivu, mioyo na nafsi zinapata itmiinan, zinapata tranquility, sakina. Kwa hiyo hiyo ni dawa kubwa sana ya Muislamu kuizingatia katika masala haya ya amradh kama hizi nafsia. Kwa hiyo mambo ya huzn ni mambo yaliyopita nyuma ambayo Muislamu hayamiliki, na ndio maana tunatakiwa tuwe na ufahamu mzuri sana katika masail ya aqida, masail ya tauhid, chini ya mlango wa alqadha wal qadar, qadha na qadar ya Allah azza wa jalla. Ukielewa qadha na qadar ya Allah azza wa jalla, fala tahzan ala ma mat, ala ma fat wa ala ma madha. Hutakuwa na huzni ya kupita kiasi itakayokuathiri juu ya jambo ambalo limepita. Utasema qaddara Allah wa ma shaa wa ma shaa faal, lishakuwa, wala ulikuwa huna uwezo wa kulibadilisha. Usipokuwa na ufahamu huu utapata tabu. Saa zote utakuwa lile jambo linakuja katika fahamu, tabki, walia, mimi ingelikuwa ninafanya hivi, mimi ingelikuwa ninafanya hivi, ingelikuwa sikusema hivi, ingelikuwa ninakwenda pahali fulani, sijui ingelikuwa nyingi ambazo la tughnik wala tanfa'uk, wala hazikusaidii katika hali yoyote. Kadhalik min anwa'i albuka, katika aina za vilio ambazo amezitaja Ibn Qayyim rahimahullah, buka'u an-nifaq. Hadha naw'u sabi', buka'u an-nifaq, kilio cha kinafiki. Kilio cha kinafiki sana sana kinakuwa katika masail ya kidini, masail ya kidini. Kilio cha kinafiki yani kama wale munafiqin wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanajifanya wanalia, ili hali na ukweli ni kwamba la yabkun, walikuwa hawalii. Ilikuwa ni acting, ni drama, wanafanya mambo ya acting, wanaonekana kama wanalia, lakinnahum la yabkun wa inma yatabakau, wanajiliza, kama yabkun. Bukau nifaq, kilio cha kinafiki kinaweza kuwatokea baadhi ya wanadamu, baadhi ya watu, pengine labda kwa ajili ya kuwaonesha watu, labda kama ambaye ana khushu' nyingi sana, au labda ana khashia nyingi, au ana uchaji Mungu mwingi sana. Kwa hivyo aona ni fursa hii mimi watu waone kwamba nalia, ili hali ma yabki, ma yabki. Hadha buka nifaq. Naam. Kadhalika min anwa'i al-buka النوع الثامن بكاء المستعار, kilio cha kuazimwa au cha kukodisha. Kilio cha kuazimwa na kukodishwa ghaliban hii ilikuwa ni ada za jahilia, lakini kwa masikitiko mpaka leo kilio sampuli hii iko bado katika jamii, katika baadhi ya jamii za watu. Yani kuna watu wanaoletwa kukodishwa au wanaazimwa makhsus ili kuja kulia, na watu hawa huletwa katika matanga, wanaletwa katika matanga. Kuna watu wengine wanaletwa kuliza wenzao, kisha wengine huletwa kuwachekesha.
Kama vile alivyosema mshairi akiwa yuamponda mshairi mwenzake katika zile hija za shuara. Mmoja amwambia mwenzake Farazdaq, amwambia wa mithluka yu'ta min biladin ba'idatin liyudhhika rabbati alhidad albawakia. Mfano wako wewe ni mfano wa yule ambaye huletwa katika matanga ili kuwachekesha wale walioazimwa na kukodishwa, kina mama walioazimwa na kukodishwa kulia. Sasa baada washafanya kazi yao ya kuliza watu na wao wakalia na kuliza watu, kisha uletwa mtu kuwachekesha. Ndio huyo mshairi akawa yomfanyia hija yule mshairi mwenzake, mwambia wa mithluka yu'ta min biladin ba'idatin liyudhhika rabbat alhidad albawakia. Ashahid ni kwamba hii ni buka almusta'ar ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aina ya kilio kama hiki akakitolea hukumu ya kwamba watu hawa wanaolia kwa namna hii wanalaaniwa. Laana Allahu azza wa jal, miongoni mwa wale aliowalaani an-naiha. An-naiha ni yule anayelia kilio cha kuazimwa kama hivi. Niyaha ni kilio cha matanga, wale walio katika matanga ambao wanaletwa kwa malengo kama hayo. Na zamani nilikuwa nikifikiri ni wanawake peke yao, kumbe baadaye nikaja nikajua hata waume pia wako katika baadhi ya jamii, watu ambao ni trained, hii ni kazi yao. Wanaletwa pahali, ni watu kadhaa wanakuja, wakija matangani pale, kwa hivyo wao wanaanza kulia ili wawalize wale walioko pale katika matanga. An-naw'u at-tasi', aina nyingine ya kilio ni bukau al-muwafaqa. Bukau al-muwafaqa ni kilio cha kuwafikiana. Bimaana mtu yuko pahala ambapo watu walia, yeye hajui wala haelewi kwa nini watu walia. Fayabki liyuwafiqa albakin, kwa hivyo na yeye pia inabidi alie ili afikiane na wale wanaolia. Lakini lau suil, akiulizwa mbona bana wewe walia, mimi hata sijui, mimi naona jamaa walia na mimi nalia, hata sijui kwa nini mimi niko nalia. Mithal, mfano wake inaweza kutokea katika sala, imamu labda amesoma aya nzito, ndani yake kuna wasf al-adhab, ndani yake kuna wasf al-hisab, ndani yake kuna taswira ya yawm al-mahshar, kaifa yaqumu an-nas li rabbil alamin yawma yuhshar an-nas yawm al-qiyama ala ardhi al-mahshar. Taswira kama hizi mtu akizileta katika akili yake na fahamu yake, ikawa kama wewe waona sasa upo katika hali kama ile, tabki, mtu analia na akajizuia na mpaka kilio kikawa kinatoka, najaribu kukibana lakini kinamtoka kile kilio. Sasa pengine yule aliyoko amesimama na yeye, ma yafham huwa, yeye haelewi zile aya ambazo zinasomwa za Qur'an, lakini kwa kuwa ameona hapo mwenzake huyu jamaa yualia, na yeye pia naye akaathirika na kile kilio, fabaka ma'ahu, baka ma'ahu. Na ushahidi wa maneno kama haya ni kuwa baada ya swala, baada ya kutoa salamu, aweza kumuuliza mbona ulikuwa walia? Na yeye alikuwa yualia pia, lakini alikuwa hajui. Amuuliza huyu anaelia, lesh kunta tabki? Kwa hivyo amueleze, mimi nilikuwa nalia kwa sababu ya taathiri ya yale maneno mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala nilikuwa nikiyasikia na yalikuwa yakisoma. Fahadhihi kulluha anwa' na aqsam albuka dhakaraha al-allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika Zad al-Ma'ad. Twende katika pande mwingine sasa. Katika hivi vilio ambavyo vimetajwa hapa, kilio ambacho kinakusudiwa katika mlango huu na haya maneno ya Ibn Qayyim ya An-Nawawi rahimahullah ta'ala ni ayu naw' min al-buka, buka'u al-khashya. Buka'u al-khashya ambayo ni aina ya pili. Aina ya pili ametaja Ibn Qayyim buka'u al-khawf wal-khashya. Al-khawf tushajua, lakin al-murad bil-khawf huna al-khawf min Allah subhanahu, yani min adhab Allah wal-khawf min al-wa'id يوم القيامة Wama a'addahu Allah azza wa jalla min al'uquba ila ghairi dhalik. Wakadhalika al-khawf min khashyatihi subhanahu, na kadhalika kilio kutokamana na khashya na kule kumuogopa, kuogopa adhama, utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuogopa yauma alhisab, kuogopa yauma aljaza, kuogopa an-nar na zile adhab na kadhalika. Hadha kulluhu yadkhulu fi al-khashya. Sasa hiki ndicho kilio ambacho anakusudia Nawawi rahimahullah ta'ala kwa kusema bab fadl albuka. Hiki kilio cha khashya, kilio cha khashya wanataja kadhalika wanazuoni ya kwamba annaha kadhalik ala darajat wa maratib. Hiki kilio cha khashya kadhalika kinakuja katika daraja mbalimbali, hakiko katika daraja moja, kinatofautiana katika daraja. Wanazuoni wakatuambia kilio hiki kinakuja ala thalathi darajat, kinakuja katika daraja tatu. Ad-daraja al-ula ni bukaul ain. Ad-daraja al-ula bukaa madha? Bukaul ain ni kilio cha macho. Hiki kilio cha khashya kiko katika ngazi mbalimbali. Ya kwanza ni kule Muislamu kwamba ameingiwa na khashya na hofu na Allah azza wa jalla, lakini akalia na akalia, lakini kulia kwake ni kulia kwa macho peke yake. Baka bukaa al-ain faqat. Na hii ni daraja ya chini kabisa. Alafu kuna daraja ya juu yake. Daraja ya juu yake ni bukaul qalb, ni kilio cha moyo. Moyo ukawa unalia, nafsi ikawa inalia. Tofauti baina ya daraja alula wa thaniya ni kuwa bukaul qalb la yalzam ma'ahu ad-dam, kilio cha moyo si lazima kifuatane na machozi. Hadha huwa alfarq. Kilio cha kwanza cha bukaul ain utaona machozi yanatiririka, lakini alqalb la yabki, inma tabki alain. Kilio cha moyo ni moyo unalia hata kama macho hayalii. Kwa saa zingine unaweza ukaona kuna soma aya zito, lakini labda wewe ukastaajabu ukaona mbona hakuna yoyote anayelia. La, si hivyo. Hunaka baadhi alqulub takhsha wa takhaf rabbaha wa anfus takhaf rabbaha wa takhsha, lakin khashyata alqalb wa bukau alqalb ni moyo ambao unalia. Ukiangalia macho unaona macho makavu, lakini alqalb yabki wa yataathar taathuran balighan, mpaka inapelekea moyo kulia. Wa hadhi daraja a'la, maana hiyo imefitamana. Huwezi kumuona mtu akiwa moyo wake unalia, wewe utamwona tu ametulia, yupo katika khushu', lakini qalbahu yabki. Adaraja thalitha bukau alqalb wal ain. Hii ni daraja tatu ya juu kabisa. Ni sasa moyo pamoja na macho yote mawili yameshikana yanalia. Moyo unalia na ikapelekea mpaka athari katika macho na macho pia yakawa yanatiririka machozi. Hadha an-naw' au hadhihi daraja hiya a'la ad-darajat. Hii ni daraja ya juu kabisa ya bukaul khashya na bukaa al-khawf. Watu wanatofautiana, Waislamu wanatofautiana katika hizi daraja kulingana na viwango vya iman mbalimbali, kulingana na uzito wa taathiri ya kile kinacholiza kwa moyo wa Muislamu na nafsi ya Muislamu. Iwe inayoliza ni aya katika Qur'an au ni dhikr ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au jambo lolote. Inayoliza sio haya peke yake. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kumsababisha Muislamu kulia.
Bukaul khawf wal khashya, kama tutakavyoona katika hadithi. Saa zingine Muislamu anaweza kulia kwa kule tu kukumbuka yale aliyoyafanya wakati wa nyuma katika maisha yake aliyopita, ambayo yuamini kwamba ndani yake alimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamkumbuka Allah Azza wa Jalla na akakumbuka yale aliyoyafanya, fa baka, akawa analia. Hii pia ni bukaul khawf wal khashya. Mwingine akisoma Qur'an, mwingine akisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwingine akimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam yabki. Wengine wakitajwa mbele yao as-salihin, watu wema min as-salaf salih, akisikia sera ya al-aimma as-salihin min as-salaf salih ridwanullahi ta'ala alaihim, amekaa wanasomewa sera ya al-Imam Ahmad bin Hanbal, sera ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, sera ya ahad as-sahaba, ahad at-tabi'in, anasikia mpaka anaathirika fayabki. Hadhihi kulluha anwa' min al-buka, hizi zote ni aina za vilio ambazo zinaingia katika buka al-khawf na buka al-khashya. Sasa lengo na madhumuni ya mlango huu, ikhwat al-kiram, ni kufafanua fadhila ya kulia huko ambako tumekutaja aina hii ya kulia buka al-khawf wal khashya. Fadhila yake nini? Faida yake nini? Madha tastafid idha bakait bukaa al-khashya wa bukaa al-khawf? Napata faida gani ukilia kilio cha khauf na khashya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Madha tanal min al-fadl, utapata fadhila aina gani katika mafundisho ya Uislamu, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hili ndilo lengo la kuweko na mlango huu. Jumla ya fadhila ambazo Muislamu anazipata kupitia kwa hadithi ambazo tunazo hapa ni fadhila 4 au fadhila 5 takriban, tukizitaja bitafsil. Bilijmal 4, bitafsil 5 fadhail. Kuna fadhila 5 ambazo Muislamu atazipata akiwa analia bukaa al-khawf wa bukaa al-khashya. Tutaanza kutaja moja baada nyingine inshallah taala kulingana na vile wakati utakavyo turuhusu. Al-fadila al-ula, fadhila ya kwanza ni kwamba katika huku kulia bukaa al-khawf wal khashya ni min hadi wa sanani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Fadhila yake ya kwanza kubwa kabisa ni kwamba kulia kwa ajili ya hofu na khashya ni katika mwenendo na mwongozo na mafundisho na sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama Waislamu tunavyojua tumeamrishwa kumuiga yeye salawatu rabbi wa salamu alayhi, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Wa kuigwa ni yeye. Fahadhi fadilatun adhima wa hadha fadl adhim, yakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kielelezo na ni mfano wa kuigwa katika jambo kama hili na katika ibada kubwa ya khashya na khauf kama hii. Na hii ni athar ya khauf ambayo tumeitaja kule nyuma. Athari yake ndio hii ameikusudia Imam Nawawi rahimahullah kuitaja hapa. Kwa hiyo fadhila ya kwanza ni ma huwa min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam waqtidaan bi nabiyina Muhammad al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Tutasoma hadithi mbili ambazo zitatupa ushuhuda wa maneno haya. Hadithi ya kwanza ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kisha tutakwenda katika hadithi ya tano, hadithi ya Abdullah ibn Ash-Shikhkhir. Abdullah ibn Ash-Shikhir, baba yao kina Mutarrif na kina Yazid, ambao ni katika min ruwati alhadith mashhurin fi ilm alhadith. Yeye ni sahabi. Naam. Hadithi ya Ibn Mas'ud na hadithi ya Abdullah ibn Shikhir الخامس. Naam. Hii katika kueleza الفضيلة الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا إخلاصا وعلما وعملا وفقها في الدين، واغفر لنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب فضل البكاء. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي القرآن. قلت: يا رسول الله، أقرأ عليك وعليك أنزل. قال: إني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأت عليه سورة النساء حتى جئت إلى هذه الآية: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال: حسبك الآن. فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان. متفق عليه. وعن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه أزير كأزير المرجل من البكاء. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي في الشمائل بإسناد صحيح.
ولجوفه إيش؟ ماذا قرأت؟
ولجوفه أزير.
أزير؟ لا، أزيز. بالزاء.
ولجوفه أزيز كأزيز المرجل.
أيوه، أزيز كأزيز المرجل. أحسنت. أحسنت، بارك الله فيك. حديث ya kwanza hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema qala linabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam aliniambia. Abdullah ibn Mas'ud mnamfahamu, huyu ni mmoja katika masahaba maarufu na mashuhuri kwa Mtume alayhi salatu wasalam, anaitwa ahadu al-abadila, mmoja katika wale abadila. Na abadila ni masahaba ambao majina yao yanaanza na Abdullah. Huyu ni mmoja wao, na wote walikuwa mstari wa mbele katika ilmu, katika manzila, katika sharaf na mambo mengi ambayo Allah Azza wa Jalla aliyotunuku nayo sahaba kama hao. Mwenziwe ni Abdullah ibn Abbas, mwingine ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, mwingine Abdullah bin Umar ibn al-Khattab. Hawa ni abadila. Na kama hivi mlivyosikia, wote walikuwa mstari wa mbele katika fadhail nyingi sana na manaqib, kama ambavyo wamepata kadhalika manaqib sahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahabi huyu alikuwa anajulikana kwa kisomo cha Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake mashhur hadith awaambia Waislamu masahaba, anayetaka kuisoma Qur'an na aisome kama anavyosoma nani? Abdullah ibn Mas'ud. Hadha huwa. Alikuwa ni mmoja katika wasomi mahodari sana wa Qur'an, mmoja katika mabingwa wakubwa wa usomaji wa Qur'ani katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume alayhi salatu wasalam aliwahimiza masahaba waisome Qur'ani kama anavyoisoma Abdullah ibn Mas'ud. Natoa utangulizi huu kwa sababu ya haya maneno yanokuja mbele, ya kwamba siku moja Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya al-Qur'an. Namna alivyokuwa anaipenda Qur'ani inayosoma na Abdullah ibn Mas'ud, mpaka alikuwa akimwambia nisomee. Alikuwa anapenda kuisikia Qur'ani ikisoma na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu.
Siku ile alipoambiwa na Mtume maneno haya Ibn Mas'ud, qultu, Ibn Mas'ud anasema mimi nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah na mjumbe wake sallallahu alayhi wasallam, aqra'u alayka wa alayka unzil, mimi nikusomee Qur'an ili hali Qur'ani hii wewe ndio uliyoteremshiwa. Akawa kama ameshangaa. Istifham ya kuna ndani yake alama fulani ya mshangao. Yani mimi Ibn Mas'ud daraja yangu na manzila yangu hainiruhusu mimi nikusomee wewe Qur'an. Ni wewe ndio tusomee sisi Qur'an, maana Qur'an hii umeteremshiwa wewe. Taha ma anzalna alayka alquran litashqa, kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati. Hii Qur'an umeteremshiwa wewe. Kwa hivyo wewe ndio wakusomea sisi Qur'an, sisi tuisikize, tufaidike nayo na tuisome, tujifundishe. Lakini sasa inakuwaje mimi nikusomee wewe ya Rasulullah? Aona kwamba kama manzila na daraja yake haimruhusu kufanya hivyo. Heshima na ihtiram waliokuwa nayo sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala, na ile haiba sahaba walikuwa wanaiona haiba ya Mtume alayhi salatu wasalam ni haiba kubwa sana, haiba kubwa sana, mpaka alikuwa Mtume anakosea katika sala, sahaba wanaogopa kumrekebisha kwa ajili ya ile haiba. Si kwamba hawawezi kumrekebisha kama vile sisi tunavyojua katika fiqh. Leo imamu akiwa anaswalisha amekosea, unamtanabahisha yule imamu kwamba amekosea, tusabbih. Wal mar'a wan nisa tusaffiq, piga kofi, na waume yusabbihun litambihi al-imam ala al-khata, ili imamu apewe tambihi kwamba amekosea. Lakini haiba ya Mtume alayhi salatu wasalam inda sahaba haikuwaruhusu kufanya hivyo. Ndio ile siku moja akawaswalisha raka mbili ya dhuhuri, akatoa salamu, jamaa wote kimya. Abu Bakar As-Siddiq yuko pale radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab yuko pale radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, na hawa wote wakubwa wakubwa tunawajua wako hapo, wote wamenyamaza. Kutoka jamaa moja aitwa Dhul Yadain, yuko huko nyuma, akasimama yeye ndiye akatoa tambihi, amwambia ya Rasulullah, hii swala uliyotuswalisha ya dhuhuri raka mbili ukatoa sala, hii swala imepunguzwa sasa dhuhuri ni raka mbili au umesahau? Amuuliza Mtume swali hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia swala ya dhuhuri haijapunguzwa wala sijasahau, wala sijasahau. Sasa alipopata jawabu hii Dhul Yadain akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kuna somo ambalo tutafundishwa na Allah azza wa jalla kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alipopewa jawabu hii, ambayo jawabu ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza swala imepunguzwa au umesahau. Sasa Mtume aliposema swala haijapunguzwa, huyo sahabi akawa na uhakika kwamba hii swala haijapunguzwa. Sasa imebakia sehemu ya pili, akawa na uhakika wa sehemu ya pili, akamwambia bal nasit. Sasa maadamu haijapunguzwa, basi ewe Mtume ya Rasulullah umesahau. Mtume alayhi salatu wasalam akawaelekea sahaba. Sasa anawaelekea kina nani masahaba? Hawa wakubwa sasa, kina Abu Bakar. Asadaqa Dhul Yadain, haya anayosema Dhul Yadain jamani ni kweli? Akaambiwa ni kweli, umesahau ya Rasulullah. Akasimama akaswali raka ngapi? Raka mbili. Akatoa salamu. Tamam. Tayeb.
Mbona hawakuanza mwanzo na wamezungumza katikati? Mbona hii swala hawakuanza mwanzo na katikati jamaa wamezungumza? Swala imepunguzwa ama wamesahau? Akasema mimi haijapunguzwa wala sijasahau, bal nasita. Asadaqa dhul yadaini? Naam. Haya si ni mazungumzo. Sasa mazungumzo yakiingia katikati ya swala, swala inafaa tena? Haisihi. Ilikuwa sawa watu waanze mwanzo, lakini hapa jamaa wakaswali raka mbili kukamilisha. Lesh? Na jamaa wamezungumza katikati. Haya, somo la fiqh hiyo itakuja inshallah huko mbele. Tumalizeni hapa. Sasa makusudio hapa Tariq, ايش عندك جواب؟ ها؟ ها ايش؟ ها؟ ايوه. احسنت. الكلام لمصلحة الصلاة. احسنت. هذا الجواب، هذا هو جواب صحيح. طيب، Sasa hii haiba ndio alikuwa nayo sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia Ibn Mas'ud, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Mimi nimekwambia unisomee kwa sababu napenda mimi kuisikia hii Qur'ani kutoka kwa asiyekuwa mimi. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi pale pale Ibn Mas'ud, sasa hii ishakuwa ni amri, ameambiwa aitekeleze. Kwa hivyo akaanza kusoma. Akaanza kusoma, akashika suratul Nisa. Bismillah. Bismillahir Rahman, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Akaanza kuteremka na hiyo sura. Anakuja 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 na hiyo sura, asema hatta jitu ila hadhihi alaya, mpaka nikafika katika aya hii ambayo ndani yake Allah azza wa jalla anasema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haula'i shahida. Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, takuwaje siku hiyo ambayo kwa kila umma tutamtoa ambaye atakayekuwa ni shahidi atakayeshuhudia juu ya kila umma. Wajina bika ala haula'i shahida, na tutakuleta wewe ya Rasulullah utakuwa ni shahidi juu ya huu umma wako wote. Kufika hapo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika sura An-Nisa, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia hasbuka al'an, hapo ulipofika sasa simama, inatosha. Asema faltafatu ilay, hapo mimi nikageuka kumtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha aina tadhrifan, nikitahamaka naona macho yake mawili yana mwaga machozi. Tadhrifan yani anamwaga machozi, analia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii iki ni kilio cha khauf na khashyati Allah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya aambiwa yeye kwamba siku hiyo ya kiyama yeye atakwenda kuwa ni shahidi juu ya umma wake wote. Kwa hivyo hii ni risala ya kila Muislamu aelewe na afahamu ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam atakwenda kuwa yaum alqiyama kuja kuwa ni shahidi ya kila ya umma wake wote. Sayashhad an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na haya ni maneno mazito makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya yakamuathiri Mtume, yakampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutasawar mawqif kama hii, akaona kwamba ni mawqif nzito mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Itakuwaje hali siku hiyo Mtume akiletwa kuwa ni shahidi juu ya umma wake, aje aone vile umma wake walivyofanya baada yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, aje aone Mtume sallallahu alaihi wasallam yale mambo ambayo umma wake wameyazua baada yeye kuondoka. Hawa wamezua hili, hawa wamezua lile, hawa wamebuni hili, hawa wameleta lile katika dini.
ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo wakati yeye alipokuwa yuko hai akifundisha na alipokuwa hai akitekeleza na akifikisha risala ya Mola wake, hayo hayakuwepo. Itakuwaje hali siku hiyo Mtume kwenda kuyaona mambo kama hayo? Itakuwaje hali siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiletwa kuwa ni shahidi, aone umma wake namna ulivyogawanyika, namna watu walivyojiweka katika makundi mbalimbali na mapote mbalimbali na magrupu mbalimbali, kila mmoja na grupu yake, kila mmoja na pote lake. Na si hapo tu, bali shida ni kwamba kila grupu linakashifu grupu nyingine, na magrupu haya yote kwa masikitiko makubwa yanadai kwamba yamesimama katika mfumo wa mafundisho ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo ndio yatakwenda kuyashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyama. Tukaekeana mipaka, kila mmoja mwekea Muislamu mwenzake mipaka fulani, kwa sababu ambazo sio za misingi ya dini ya Kiislamu, wala sio kwa ile misingi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye peke yake ndiye anayefaa kuwa ni mwenye bendera ya kuongoza Waislamu wote, na wengine wote katika umma wake ni wa kufuata. Haya yote atakwenda kuyashuhudia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sizungumzii yale mapote yaliyopotoka ambayo yametoka hasa katika misingi ya sheria na misingi ya Uislamu na misingi ya Qur'ani na Sunna, yale ni mazungumzo yake ni mengine kando. Kuna yale ambayo yanaamini kwamba yako katika misingi ya Qur'ani na Sunna, lakini yamegawanyika na yamewekeana mipaka na yamewekeana uhadui na uhasama mkubwa sana mpaka kufa, uhasama wa kufa kuzikana. Haya ni miongoni mwa atakayokwenda kuyashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini asilie? Walihadha baka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min hauli ma sayakun fi dhalika al-yawm, kwa mazito na makubwa ya yale ambayo yatakwenda kuwepo siku hiyo ya kiyama. Maana yale atakayokwenda kuyashuhudia Mtume alayhi salatu wasalam si mambo sahali, ni mambo mazito. Mtume atasimama awalinde na awazuie umma wake, aseme ummati ummati, umma wangu huu, umma wangu huu, unakwenda wapi? Umma unamponyoka, watu wanakwenda wanapita, wanamponyoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaelekea barabara ya motoni. Mtume akiwa analia anasema ummati ya rabbi ummati. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hujui huu umma wako madha ahdathu ba'dak, wewe hujui huu umma wako ulizua mambo gani baada wewe kuondoka. Allahumma najina min al'adhab al'alim, Allahumma ihshurna ma'a nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa adkhilna aljanna ma'ahu ya rabbal alamin. Hadithi ya pili ambayo kadhalika inaelezea fadhila hii ya kilio, kwamba kulia kwa ajili ya khashia na hofu ni mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mafundisho ya mtume wetu na kipenzi chetu Al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema huyo sahabi Abdullah bin Ashikhir, jina lake hilo Abdullah bin Ashikhir, alikuwa mmoja katika sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, katika watu wa Basra, alikuwa Basri radiyallahu anhu.
Qala, asema ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yusalli, hali ya kuwa yusalli. Nikifika nikamwona yuko katika sala, anaswali. Wakati alipokuwa yusalli Mtume alayhi salatu wasalam, asema huyo sahabi, walijawfihi azizun ka azizil mirjal min albuka, na huku nasikia katika kifua chake, jauf ni kifua, panatoka sauti ya mgurumo kama ule mgurumo unaosikia wakati unapoona sufuria linapokuwa juu ya moto, namna linavyonguruma yale maji ya moto yakiwa yanachemka. Yale maji yanapokuwa yanachemka, yameshika moto, yanatoa sauti namna hii, yananguruma, inapuma yale maji na kutoa sauti. Ile ndiyo sauti nimeisikia inatoka katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya balagha. Haya ni maneno ya balagha. Ataka kutuambia kwamba anamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam analia. Kilio ambacho kilikuwa kinafuatana na sauti, kinafuatana na sauti inayotoka katika kifua chake. Huwa yabki wa yusalli, na huku analia na kutoa paka sauti ambayo ilikuwa Mtume alayhi salatu wasalam, sauti hiyo inasikika kutoka kwake. Hii bila shaka huu ni ushahidi mkubwa ambao unathibitisha ya kwamba bukaul khawf wal khashya ni miongoni mwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kilio hiki kinatokamana na athar ya Qur'an, inatokamana na athar ya Muislamu kukumbuka yale mambo mazito ambayo anaweza kwenda kuyakuta, atakwenda kuyakuta kama kiyama kwa Mola wake, na kadhalika katika athar ya kuathirika na Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ni maneno ambayo yana taathiri kubwa sana katika nafsi ya mwanadamu. Ikiwa wakati mwingine utaweza kujizuia, kuna saa zingine hutoweza kuzuia na kilio, inabidi kilio kile mpaka kinatoka, sauti ya kulia inaweza kusikika. Na ikiwa yote hiyo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hayo ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na muhimu ni kwamba kilio hiki kibaki hapo katika sehemu au aina hiyo ya kilio, isitoke kwenda kwingine katika aina zingine za vilio ambavyo tumetaja huku nyuma, buka an-nifaq au buka ar-riya, ipelekee katika kilio kwa ajili ya kujionesha au kwa ajili ya nifaq na mengineyo ambayo inaweza kusababishwa na tashwish ya shaitan, na bali ni kilio ambacho ni katika ibada ambayo yujar alayhi almuslim, kwa sababu kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekisifu ndani ya Qur'an au amewasifu wanaofanya hivyo ndani ya Qur'an, fa hiya ibada. Hadha dhabit ya ibada katika aqida. Kul ma amara Allah bihi au athna alayhi au athna ala fa'ilihi fa huwa ibada. Kila ambacho Allah azza wa jalla amekiamrisha ni ibada. Kila ambacho Allah azza wa jalla amekisifu ni ibada. Na kila ambacho Allah amewasifu wanaokifanya ni ibada. Allah azza wa jalla madha yaqul? Yaqulu wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu Min alhaq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Faathna Allah subhanahu jalla jalaluhu wa madaha albakin, wale ambao wanamwaga machozi kwa ajili ya kusikia yale aliyoteremshiwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Tutatosheka na haya ili inshallah katika darasa ijayo tuje tukamilishe fadhila zingine zilizobakia. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni An-Nisaa TV.